Majina unaitwa nani kwa faida ya watazamaji waweze kufahamu?
Kwa majina naitwa Hassan Sharifu Mzee almaarufu Hassan Yanga, ni katibu wa tawi la Utu Uzima Dawa Mwanga Kigoma.
Tawi la Utu Uzima Dawa kutokea hapa mkoani Kigoma. Tunaamini kwamba ni kilele cha siku ya mwananchi. Kwa upande wako wewe juu ya tawi zima umejipangeje kuelekea katika kilele hicho cha siku ya mwananchi?
Kwanza ni ada yetu sisi wanayanga na tawi zima la Utu Uzima Dawa huwa tunaazimisha kilele cha wiki ya mwananchi, na leo tumeamua kuja katika shule ya msingi Muungano. Ni shule ambayo tawi letu linapatikana katika kata hii ya Mwanga Kusini. Tumefanya usafi, tumetoa zawadi kwa wanafunzi biskuti, na hivi tumehitimisha na tunaendelea mpaka siku ya Jumapili. Kesho tutakuwa na dua. Wenzetu Dar es Salaam wamefanya dua leo, na sisi kesho tutafanya dua kesho kwa ajili ya kuiombea timu yetu, na hitimisho lake ni Jumapili ambapo tutatangaza kikosi chetu, utapigwa mchezo dhidi ya Red Arrows. Kwa leo nafikiri leo baada ya kufanya usafi huu, kwa sababu wanayanga ni wacha Mungu wa imani tofauti tofauti, Waislamu walikwenda kusali Ijumaa baadaye na Wakristo watafanya ibada zao jioni. Kesho tena tutaendelea na maandalizi ya kumuomba Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kuiombea timu yetu.
Yes, tunaelekea katika kilele cha siku ya mwananchi. Kwa upande wako wewe Red Arrows mpinzani wako namuelezeje labda?
Red Arrows ni timu nzuri, kwanza ni mabingwa nchini kwao Zambia, lakini pia ni mabingwa wa kombe la Kagame. Lakini kama unavyojua Dar es Salaam Young Africans tumetoka kucheza na Augsburg ya Ujerumani, na laiti kama mwamuzi angeongeza dakika 5 tu walikuwa wanaumia. Kwa hiyo Red Arrows ni timu nzuri, lakini mkate hawezi kushindana na chai.
Kwa upande wako wewe unatuma ujumbe gani kwa mnyama?
Mnyama, mimi nawatakia kila laheri mipango yao, lakini hawawezi kushindana na Yanga hii, wataumia tu.
Hawezi kushindana na Yanga hii, wataumia. Tunaona baada ya hapo umesajili wachezaji ambao kidogo watani zako wanakutania wanakuambia umri umeenda, mtu kama Chama miaka 30 na ngapi, mtu kama Pacome umri umeenda. Wenyewe wamesema wasajili vijana. Wanasema msimu ujao wanapimana umri. Kwa upande wako wewe kama Yanga da Afrika unamtumia ujumbe gani mpinzani wako aliyakuwa yeye amesajili damu changa?
Kwanza waondoe zana ya utofauti wa damu changa na wazee. Sisi kule hatuna wazee, sisi kule tuna wafanyakazi. Na kwa ishara tosha, mchezo wa Yanga dhidi ya Kaizer Chiefs unatoa majibu sahihi kwamba nini kinakwenda kufanyika tarehe 8, kwa sababu wao wanadamu changa, Kaizer Chiefs wanadamu changa. Kaizer Chiefs walifanyaje? Walifungwa goli 2 za kujiadhibu wao wenyewe. Kwa hiyo Simba kama Simba wafanye uvumilivu wa kikosi chao, wasitake kushindana na Yanga, wataumia. Kwanza mimi kocha ninayemuona aliopewa mikoba pale, safari yake naona imefika, kwa sababu wenzetu si wavumilivu. Safari yake imefika, na akifukuzwa kocha hata hao vijana hawatokaa. Kwa mimi ningewashauri wasiangalie dabi, wafanye uvumilivu.
Yes. Tunaona mchezaji mmoja mmoja katika mechi hizo tatu, mtu kama Max Nzengeli, mchezaji ambaye ni nusu na mtu. Unaweza ukamweka katika kiungo mshambuliaji wa pale mbele akakuletea idadi kubwa mabao, unaweza ukamrudisha nyuma kama kiungo mkabaji akakaba vizuri. Kwa jinsi ulivyomuona mechi tatu hizo Max Nzengeli, unaweza ukamuelezea ni mchezaji aina gani katika msimu ujao hapo?
Max Nzengeli yule ni funguo za chumbani, yaani Yanga chumba chake Max Nzengeli ndio funguo za kuingia chumbani. Anafanya anavyotaka. Akipewa Mzize kule kama kawaida, akipewa Dube kama kawaida. Lakini zamu hii tunataka tumweke Baleke awaadhibu kwanza.
Ila naitwa Irene Edward, ni shabiki kindakindaki wa Young Africa. Usajili wao wa Simba wa mwaka huu at least, lakini hawajafikia Yanga. Yanga ataendelea kuwa mkubwa na ataendelea kuwa mkubwa zaidi na zaidi. Umeona? Katika msimu hapa tunaoanza hapa ambao msimu mpya wa 2024 25 tutaenda kuwapiga zaidi ya kupigwa yani. Kama tulivyopiga mwanzo tutaongeza mara mbili yake. Kiburi changu cha kusema kwamba tutapiga 5-5 ni kulingana na usajili wetu. Usajili ulioshiba, usajili wa kibabe. Umeona? Kwa hata wenyewe wakiangalia usajili wetu wanasema hapa tutakufa nyingi. Wenyewe tu wanasema.
Kwamba hapo atakufa nyingi.
Yeah.
Kwa upande wako wewe, mpaka sasa hivi nimeongea na mshabiki wangu wa kwanza, ameleta tathmini zake kwa sajili ambazo mpaka sasa hivi ana matumaini nazo makubwa. Kwa upande wako wewe, katika sajili ambazo umesajili, sajili ipi ambayo wewe una matumaini nayo makubwa, unaamini kabisa msimu ujao utakuletea tishio kweli kweli katika ligi inayoanza?
Sajili yangu pendwa na sajili kama tano. Wa kwanza Prince Dube, mwana wa mfalme. Wa pili Chama Clatous. Wa tatu Duke Abuya.
Kitatu umezifuatilia za kirafiki, mtu gani ambaye kidogo alikuwa tishio zaidi?
Yeah. Max Nzengeli, Aziz Ki na Dube.
Chama?
Chama pia.
At least.
At least kwangu mimi hapa. Chama, Dube, Maxi na Aziz Ki.
Chama, Dube, Maxi, Aziz Ki. Mtazamaji wa Kanyuka TV, tulikuwa pamoja na mashabiki wa Yanga pia wanakuambia siku ya Jumapili watakuwa wanadua ili kuweza kuiombea timu yao kwamba katika msimu ujao waweze kufanya vizuri, na wenyewe awamu yao kwamba nakwambia wanataka wachukue back to back mpaka 2030 ambapo Mama Samia akitoka madarakani mpaka wamuulize Mama Samia unataka tumpe nani ubingwa. Ulikuwa nami Musa Ali kutoka hapa Kanyuka TV. Endelea kufuatilia vipindi vyetu vya kimichezo, usisahau kusubscribe na kucomment ili wa kwanza kufuatilia habari zetu za kimichezo. Hapa tunakwambia Yanga na Africa. Nilikuwa katika tawi la mpira utu uzima dawa.
Utu uzima dawa.
Endelea kufuatilia Kanyuka TV. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salaam.